William Ruto, William, I warned you. Nilikwambia you are making every day serious mistakes. Sasa unaona hapa kitu umefanya hapa, umepiga mahesabu refu na unakuja kumjenga Sifuna. Yaani umejenga Sifuna from nowhere. Sifuna is popular in Kenya. Sifuna is spoken everywhere. News headlines Sifuna, gazeti Sifuna. Yani ameshinda so many presidential candidates as I'm speaking to you. Sifuna is more popular than you, Ruto. Nani huyu anakuambianga hizi vitu venye unajua nimekuangalia sana Ruto. There's a time wakati ulikimbiza Jubilee the same way unakimbiza ODM. Isipokuwa Raila Odinga alisimama na Uhuru Kenyatta, akasimama na Secretary General wa Jubilee Party by then Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Hizi ndio sarakazi na vipindi ulikuwa unataka kumanage this. That is one. Unaona pale kwa ile broad based government agreement, the 10 point agenda. One of the serious agendas Odinga alikuwa ameguzia ni ile agenda ya multi-party democracy, mambo ya vyama zisiguzwe, vyama zikae uhuru. Mbona unakimbiza Sifuna, eh? Mbona unakimbiza wale unajua ni mawakili wanaweza tetea chama cha ODM? That means baba Raila Odinga angekuwa hai leo hii hangekubali hii move yenye unakimbiza watu bwana kama gari ya miraa, eti unataka watu waingiane na UDA. Wewe ulipewa nafasi kama president ung'ang'ane UDA uimplement agenda, acha kung'ang'ana kutumia ODM kujicover. This is getting worst. Acha nikwambie na yule msikilizaji ananitazama hapa, acha nikwambie venye Sifuna amekuwa advantaged. Many may not know, ndio muweze kuelewa. Number one, Sifuna wao kuamua kwenda kotini, washaangalia mbele. They are going to derail or to delay the agenda Ruto had with ODM. Hiyo ODM ya kina broad based government, hiyo ya kina Junet Mohamed, Gladys Wanga, akina Oburu itakuwa delayed because Kenya is a country of the rule of law. Sasa ile itafanyika venye wamepatiwa hiyo, kwanza isimame, Sifuna aendelee kazi kama secretary general. Yes, inaweza kuwa hiyo secretary general yake itakuwa na umaana mahali hapa tunasonga kwenda hapa mbele, itakuwa like a shell, it's okay, lakini ita delay what they wanted to do on a quick base. That's number one. Number two, this has created a platform where Kenyans have sympathized with this Edwin Sifuna, the son of Raila Odinga, the only defender of the constitution, the only defender of the party ODM. Wengine wote wamepiwa mnada. Wewe nataka nikuulize hivi, Edwin Sifuna angekuwa fugufugu hivi, Ruto si angemnunua pesa? Venye wengine wamepigwa mnada hapa. Nao msimamo yake lazima Wakenya watamreward. Ni wangapi tutasimama na Edwin Sifuna? Ni swali, sitaki majibu, nyinyi mtaamua. So mkutano kubwa umeitishwa pale Kitengela siku ya Jumapili. Wananchi wa Kitengela wote, Rongai, Kiserian, everywhere, Nairobi, furika nyinyi nyote pale Kitengela as a sign of demonstrating that what Ruto has done with his team Oburu Odinga na wengine ni kitu yenye Wakenya wengi wa ODM hawakubaliani nacho. It is not, at times it's not about the political parties, about the individual. So Sifuna is calling all of you. You turn out in large numbers together with Babu Owino, together with Ruche, together with Kibagendi, together with Caleb Amisi, together with James Orengo and all leaders. Tukutane hiyo Sunday pande hiyo. Mko tayari? ODM ya ukweli iko kwa kina Sifuna, kina Babu, na sisi tutawasukuma ile yenye hawajaiona. So kama wewe ni mfuasi mwema wa Sifuna, hiyo ndio safari. So Ruto, hii kitu wachana bwana, hii umepoteza, hii sikudanganyi, hii imeenda. Wanachungwa, watu wa ODM wanachungwa. Nimerudia mara ngapi? ODM supporters. I want you to listen to me very, very carefully. There's something you are doing that is not pleasing Baba Hata akiwa pale kwa grave. Chama baba amepigania kwa muda mrefu, ndio ilikuwa inampatia identity, ndio ilikuwa inamuweka kwa political limelight. Mnauza chama within minutes, sarakasi zinaanza hapa na nyinyi mmetulia kwa manyumba zenu. Sifuna akikimbizwa left, right, center and you are just watching. Which side are you? Oburu Odinga ashapigwa mnada. Oburu Odinga, Raila ni ndugu yake, lakini the way he's behaving is like he didn't even want Odinga to exist. That's what I'm looking at. That's how I look at it. Yaani miezi 4 unaenda kupiga chama mnada. Unajua, nimejaribu kufuatilia historia ya Sifuna na usecretary general yake na broad based government agreement. Mbona Raila alimuona Sifuna is the best person kuingia pale katikati mambo ya broad based government agreement ya 10 point agenda? Mbona hakuguza mtu mwingine? Mbona hakuguza kina Wanga? Mbona hakuguza kina Junet Mohamed? Mbona hakuguza kina Mbadi na kina Oparanya? Aliangalia chama mzima akajua ni Sifuna. That is the question also I'm posing to you. Why Raila aliangalia Sifuna akaacha hawa watu wote wa ODM akamconsider Sifuna awe part of this? Even akina Otiende Amollo are lawyers, are they are in ODM? Mbona kumpatia nafasi ya kuja hapo kuwa part of those whatever agreements? He allowed Sifuna because he alisoma Sifuna kama mtu mwaminifu na mtu mwenye who can't be compromised by anybody. Yani the speed at which Oburu Odinga umekimbia kuuza chama, hii ni kitu yenye ita remain in the minds of many people. Na kitu ingine, you heard Raila Odinga speak all the time. Nguzo ya chama ni vijana, nguvu ya chama ni vijana. Akasema maua kwa chama ni wamama, maua kwa chama ni wamama. Sasa mnakuja hapa, baba he released this party to the people, so you must come out and defend the party. Uliona wakati Jubilee ilikuwa imetekwa nyara, walikuwa wanataka akina Sabina Chege na Kanini Kega through William Ruto. Raila ndiye alikimbia sana kusaidia chama. Sasa nyinyi mbona msikimbie kusaidia chama na inaenda mkiangalia? It is the right time you people of ODM you come out clear and defend the party. Tumbocrats wamelipwa pesa, wamepatia proxy wao, ndio wanakataa mambo ya eti ODM nini na nini. Simama kidete, mfanye the will of baba. Na nimewaambia mapema, msikuje kusema Nrucho kusema. Nimewaambia kama wanachama wa chungwa, jitokezeni nje, linda chama. Sasa wamekuja na hiyo slogan eti linda ground. Kwanza linda mwananchi, mwananchi atalinda ground. So hawaelewi. Sifuna slogan, I like it. We go.